Kwa mpanga wa Mungu na wa Gideoni tutashinda mapambano, atatupigania huyu Mungu, tutashinda mapambano. Kwa mpanga wa Mungu na wa Gideoni tutashinda mapambano.
Purchase your tracks today.
Jeshi kubwa la Yesu linalo mkutano wao ambao unaandaliwa. Tunao mkutano tunaoandaa hapo, basi Mungu akapate kuonekania siku hiyo, na nakualika Mungu akapate kuonekania, na ni nguvu yake Mungu na upate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na taarifa nyingine ya pili na tangazo lingine la pili ni kwamba hii ni account ambayo maki inatakiwa kufanywa injili ile ya kweli, na kama kunatakiwa kitu kifanyike katika injili ya kweli, basi kuna video zingine ambazo ziko kwenye account hii, basi zinakwenda kuondolewa, zinakwenda kufutwa, kwa sababu kubaki utukufu wake Mungu, kubaki neno lile la kweli ambalo linalozungumziwa, basi watu wasione mambo. Video zipo nyingi sana na mambo ni mengi sana, lakini but kuna video zinakwenda kuondolewa katika channel hii. Zingine mtakuta na baadhi zingine mtakuta zingine zinaondolewa na zingine zitaanza kuondolewa sasa hivi jinsi ninavyozungumza na wewe, zingine zitaanza kuondolewa na zingine zitaondolewa. Kwa hiyo usishangae kuona vitu vimetolewa. Kuna video zingine zimetolewa kwa sababu tunataka tuache injili ile ya kweli. Ndio maana hata ukiangalia kuna nembo ambayo iko hapo karibu hapa chini kidogo, kuna nembo ambayo inasema ukweli, utakuweka huru. Ukweli utakuweka huru. Basi hiyo ni logo ambayo inawakilisha utukufu wake Mungu, inawakilisha Roho Mtakatifu, inawakilisha pale Yesu alipopigwa msalabani. Na ukweli utakuweka huru, ndio maana yake ukweli utakuweka huru, kwa sababu ukweli ndio kila kitu. Ukweli ndio unafanyaga mwanadamu anajisikia furaha. Na mimi siku hizi sina haja ya kudanganya, bali nataka niseme ukweli. Kwa hiyo nikusii kwamba mwezi wa 6 tarehe 29 ni kwamba kuna mkutano wa jeshi kubwa la Yesu, basi tutakutana na hapo Cleveland. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na ukiwepo itakuwa ni faraja sana, na Mungu akubariki sana. Na pia usisahau katika channel hii kuna vitu vinakwenda kutolewa, kuna mambo yanakwenda kutolewa. Kwa hiyo usishangae kuona zingine video zinaanza kuondolewa kwa sababu hazikuwa kuna maadili mazuri. Kwa hiyo yanakwenda kuondolewa yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi nisikucheleweshe, nisichukue muda sana. Siku ya leo ni kama jinsi nilivyosema kwamba tunakwenda kuzungumzia kwa neno ambalo linasema kwamba msiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Amen. Usiache kuomba. Neno la kawaida sana, usiache kuomba, lakini neno kubwa sana mbele ya mwana wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu leo kweli, kwamba usiache kuomba, usiache kuomba. Somo kubwa sana lakini ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza katika kitabu cha Mathayo, ambayo kwa kitabu cha Mathayo anaweza kufungua Mathayo 6:7. Mathayo 6:7 ili Mungu akapate kusema nasi kupitia kitabu hicho. Verse nyingi sana za kutafuta neno kuomba, lakini yale ambayo tumepata machache na tutaki kukawia siku ya leo, basi hayo machache na yatubariki sote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sura 6 mstari wa 7 Biblia inasema haya. Tutaanza kwanza, unaweza kuruka, tunaanza mstari wa 5 mpaka 10 na tunaanza sura 7 mstari wa 5 mpaka 13. Bwana Yesu asifiwe. So unaanza sura ya 6, Mathayo sura 6 mstari wa 5 mpaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na kuisha kufunga mlango wako, usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo hitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Basi ninyi Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu au Yesu alikuwa akiwaambia watu kwamba tena msalipo msiwe kama watu wanafiki. Mnapokuwa mnasali msiwe watu kama vile wanafiki. Mnasali lakini msali make mko proud sana, alafu amjinyenyekeze. Yani msali make mnasali lakini mko kwenye ile maadili ya kusali. Yani unasali kama vile make haujisikii, yani sasa vile hauna hata ile nani, sasa vile unajionesha. Yani sasa vile kujionesha. Msiwe kama vile wanafiki ambao wajinga wajinga. Kwa maana wao hupenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pande za njia ili waonekane na watu. Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Wao wakisimama kabisa wakijidai wamevaa mpaka na masuti. Hey, kwa jina la Yesu Kristo, wakinena kwa lugha kring ding ding. Wao ni wanafiki. Hao ni wanafiki. Wao wanasimama kwa kisali, wanasali sali tu, heri wanasali lakini hawamaanishi, hawako hata kwenye uwepo, hawako hata kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, hawako hata kwenye mamlaka ya Yesu Kristo, hawapo sehemu yoyote ile, lakini wao wanasali sali tu, just wanamuona Mungu kama vile mtu wa kawaida sana kwao. Biblia inasema kwamba wameshapata thawabu yao. Yaani wanasali sali tu kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo tusaidie kwanza, vunja na vunja na haribu na teketeza reri. Wanasali lakini hawako kuna ile maadili ya kusali. Kama yani ni wanafiki, neno wanafiki yani ni wanafiki sana. Yani ni waongo. Wanadanganya maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Lakini wewe unaposali, wewe mwana wa Mungu unayesali, unajua ninapoomba Mungu atanisikia. Kwa hiyo basi ninapoingia katika chumba changu, Biblia inasema kwamba unapoingia katika kichumba chako, basi ingia katika chumba chako. Unapoingia katika chumba chako basi unajua mwana wa Mungu siku zote huwa kwanza anajikusanya. Unajua unajikusanya. Unajua kama uko kwenye utayari kukutana na Mungu wako kwa kupitia kusali, kwa kuomba. Kwa hiyo unapokwenda kumuomba, au uende kumuomba kama unasema au ni mtu ambaye anaomba atanisikia hata kama atanisikia, but wewe mwana wa Mungu unajua kama kile ambacho unachokwenda kukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapokwenda kuomba, omba. Biblia inasema kwamba bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha funga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini hatakujaza. Basi wewe usalipo ingia katika chumba chako, ingia katika chumba chako, omba Mungu wako. Mwambie Baba, omba maombi ya yani unaomba lakini tayari unamuona yuko karibu yako. Unaomba kama vile unaona iko karibu yako. Unaomba sasa ile maki unamuona, unajua kipindi unapokuwa na baba yako, unapokuwa na baba yako au mzazi wako, unaomba kwa sababu yupo karibu yako. Unaomba kwa sababu yuko karibu na wewe. Unaomba kwa sababu yuko karibu, yani amko distance ambayo yuko mbali. Na ndio maana ukienda kwa babako utamnyenyekea, utasema baba, unaomba kitu fulani kwa kunyenyekea, kwa kumpatia heshima. Hata wengine wazazi wa kiroho, hata wengine makuhani, hata wengine wachungaji, lazima utaenda kwa kunyenyekea, kwa sababu yeye ndio atakuombea, yeye atakupatia, yani atakupatia baraka, kitu kama hicho. Sasa wewe kama una ule uwepo, Biblia inasema kwamba ingia katika chumba chako. Ingia katika chumba, yani kule kwa siri. Unaona, unaenda muomba, unajua kile ambacho ulikitenda, unakikosa kitu fulani kile ulikikosa, lakini unapoingia katika chumbani kwako, unapoingia chumbani kwako, basi omba. Ndio maana hata Daniel, Biblia inasema Daniel walipokataza wenyewe wasiombe miungu mingine, Daniel lakini aliendaga akafungua dirisha lake linaloelekea Israeli. Akaingia katika chumba, ilikuwa ni chumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni chumbani kwake, ndio maana akaenda akaomba Mungu wake, na watu walipomuona wakaenda kumstaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakusihi na Mungu ananisikiliza. Wewe unapoingia katika chumba chako, unapokwenda kuomba, omba ukiamini kwamba Mungu anakusikia. Omba kwamba ukiamini kwamba Mungu yuko karibu na wewe. Omba kwamba ukiamini kwamba hauko na distance ya mkubwa sana na Mungu wako. Biblia inasema yuko mbali na sisi, lakini but yuko karibu sana na sisi. Biblia inasema kwamba yuko nasi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Bwana Yesu asifiwe. Aweza akakuacha kwa dakika hata moja, mwana Mungu ananisikiliza. Mungu hajakuachaga hata dakika moja. Kwa sababu akikuacha wewe dakika moja utafanya mambo maovu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapoingia katika chumba chako, omba. Omba kwa sababu unaingia katika, kuna mtu atakusikia.
Unaomba kwa upole upole, unaomba, unajazwa, unaomba, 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 unaomba. Mungu anakuonekania, anakutendea mema, anakutendea utukufu wake Mungu. Mungu lazima atakusikia. Mungu lazima atatenda. Mungu lazima atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kina nani wote walimuomba Mungu apate watoto, lakini Mungu aliwaonekania wakapata. Sasa kifula sana ni wewe. Wewe unamuomba Mungu sasa vile makini, unamuomba Mungu sasa vile makini ndugu yako, unamuomba Mungu sasa vile makini kama mtu wa kawaida, just kama vile rafiki yako. Just unaweza kwenda rafiki yangu nipate kitu fulani, lakini Mungu sio hivyo. Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Mungu anatakiwa kupewa heshima. Unajua kama vile mfalme, unapoenda mbele ya mfalme, unaenda mbele ya mfalme, unanyenyekea, unamwomba mfalme, kuna hiki kuna kile, asante nini, watu ndio watu walikuwa na zamani, hata kipindi kile hata marais waweze kwenda kwa rais, unamwomba sasa vile ni rafiki yako, kwa sababu analindwa, ana watu ambao wanamchunga, ana watu ambao wanamsimamia, ana watu ambao yani hata unaona utajisikia woga. Ndivyo ambavyo unatakiwa kwenda kwa Bwana pia. Unamuomba sio kama kwa uoga, bali omba kwa sababu ni baba yako. Ni tena Biblia inasema ni rafiki. Yaani mfanye kama vile mtu wa karibu. Kitu cha kwanza yeye hawezi kusema uamke asubuhi, uamke tu na safari zianze hapo. Omba kwanza, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru kwanza, amekupatia nafasi kuona siku kama nyingine. Patiwa kitu kama hiki. Biblia inasema kwamba ukienda unaingia unapoingia katika chumba chako, omba. Omba. Biblia inasema kwamba Biblia inasema hata usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Hata mambo ile ya kimya kimya, omba. Just Mungu nisaidie, Mungu tetea, Mungu linda familia yangu, Mungu. Yaani Mungu atakusikia sababu uko kwenye kukutana naye. Kuomba sio kuomba tu kupayuka payuka. Biblia inasema mstari wa 7 inasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Unakuwa na sali sali tu vitu ya ajabu ajabu. Hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, kwa sababu unaona mtu fulani yuko naomba omba kwa mtaa wake, yuko naomba tu. Tunaona unaanza ingiza. Sasa unaigiza igiza vile kuomba kuomba kwake na kwa sasa unaigiza. No, huwezi kuomba kitu kama hiki. Omba kwa sababu unajua Mungu yuko karibu na wewe. Omba kama vile unajua Mungu yuko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanasali aje? Wanasali sali tu, wanasali yani wengine wanakuwa wanasali hawajui kile biko wanasali. Na mpaka kuna wengine maana mpaka vile hawajui hata kuomba. Just yani wanaona sasa ni kitu kingine cha tofauti. Yani kuomba ni shida kwa watu wengine, nisikudanganye. Watu wengine hawajui hata kuomba, lakini wewe unanisikiliza, basi unapoomba usio kama vile watu wa mataifa. Kwa maana wao upayuka payuka tu, sema sema tu, au wajui kile ambacho yani wanapayuka. Unajua neno kupayuka iko wazi, kupayuka payuka. Yes, wanatoa tu maneno lakini but hawako katika uwepo. Basi wewe unaposali usiwe kama vile wa mataifa. Sali ukiamini kwamba Mungu anakusikia, sali kwamba ukijua Bwana anakusikia, sali ukiamini kama vile Bwana anazidi kutenda, sali kama vile Mungu, kwa sababu mataifa wao wanakuwa na payuka payuka, wana cha maana. Maana wao udhani ya kuwa, sikia hii Biblia inasema, maana wao udhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa sababu wanaombaga maneno mengi sana. Yani sana sana. Yani mataifa ni wa kwanza kuomba. Yani wana maneno. Yani akianza kuomba hapa anaweza akachukua hata dakika 30 hata 50. Yani anaomba omba like kwa sababu hiyo ndio nitaka kupayuka payuka, kwa sababu kwa maneno mengi, kwa sababu yeye anapayuka payuka tu. Kwa jina la Yesu, na kemea, na teketeza, hata anakuta shaombea vimoja kitu tena bado anarudia tena vile ambavyo alivyoviombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio tunataka vile make kupayuka payuka, yani na nakuombea katika jina la Yesu, wewe pona magonjwa yako, pona magonjwa tena na meti na wasafiri tena baadaye na kuponya na kuponya. Sasa uko wapi? Uko wapi mwana Mungu? Si. Omba ukiamini kwamba Mungu anakuonekania, omba kwamba ukijua Mungu anakujaza, omba ukijua kama vile Mungu yani anatenda, yani anatenda. Unaona? Usiwe kama mtu akupeleka, kwa sababu wao husikiwa kwa sababu ya maneno ya kuwa mengi. Yaani wanakuwa na maneno mengi sana ya kusema, ya kuomba. Wanaomba omba sana lakini hakuna. Sababu wana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema kwamba basi msifanane na wao, maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Biblia inasema Bwana anajua kabla hatujamuomba.
Anajua kile ambacho unataka kukiomba, anakijua na anajua mwanangu akijinyenyekeza. Biblia inasema kwamba Danieli ile, Biblia inasema kwamba Danieli ile, yani ile tu kujikusanya. Alikuwa akiongea na Gabriel. Gabriel anamwambia Danieli, sikatangia hata siku ile maana wewe kujikusanya, yani kuweka mawazo yako kwa pamoja, ukaanza na situ, yani alikuwa tayari yashasikiwa na ilikuwa shanza tayari shanza kuja kwa kumpatia Danieli maombi kama amejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangia siku ile iliyojikusanya nami yani ndio yani tayari kwa sababu gani anasema tangia ile, yani ile kujikusanya tayari Bwana ashajua kile ambacho nataka kukiomba. Naona kama ni mshangao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba basi nyinyi msali hivi, Basi nyinyi msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tuna wasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Sala moja ni nzuri sana. Unasali, sali unashukuru, sali unakuwa unajua Mungu yuko pamoja nawe. Sali kwa sababu unajua Mungu yuko. Yaani wewe unaposali, sali sala moja nzuri sana, ipendeze machoni pa Mungu na upate kujibiwa kama vile alivyojibiwa Danieli kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Usi kama vile watu ambao wanapayuka payuka kama vile mataifa wanavyopayuka payuka. Usipayuke payuke maneno mengi sana. Omba sala ambayo Mungu anakwenda kusikia. Omba sala ambayo Mungu anakwenda kuwezesha. Omba sala ambayo Mungu anakwenda kupatia kibali. Kwa maana wewe kwa ukisali, omba ukiamini kwamba Mungu anajibu, Mungu anatenda, Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe sali kwa amani, sali kwa upendo, sali kwa nguvu zake Mungu, sali kwa kuwa Mungu sali Mungu sawa anaendelea kukuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako kama atatenda, ataonekana, atakujaza, atakupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe usiwe kama vile watu wa mataifa taifa wanapokuwa wakiomba, omba ukiamini kwamba Bwana anasikia, Bwana atatenda, Bwana atanionekania, Bwana atanipatia nguvu, Yesu atanijaza, Yesu ataonekana kwa maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sali kwa kunyenyekea, sali kwa kujua kwamba Mungu anakwenda kukuonekania. Unapomuomba, sio kama unajua gisa wao ambao wanakuwa kwa barabarani huko wanaita wa homeless. Wanakuwa mpaka na vibao, wana kibango, alafu wanakishikilia kwenye mikono yao, wanakishikilia wakiwa wakisema, unaweza kukutana nakwambia huko, unaweza kukutana anakiandika kibango anasema help me please. Anaweza kaandika help me please, help me. Kuna wengine anaweza kaandika tu help, help and God bless you. Yeah. Wengine wanakutakia baraka. Wengine that's mean inakuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuona like this ni baraka. Wote ni watoto wa Mungu wote. Wote ni viumbe vya Mungu. Lakini wewe unapopita wengine unawasengenya, wengine unatukana, wale wanaomba, wanakuomba wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni fursa yako kuwasaidia, ni fursa yako kuwaone, yani wasaidie chochote kile. Haijalishi kama utafanya kwa mabaya yake, watajua na Mungu. Lakini basi wewe msaidie, kama unaweza kumsaidia wewe msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni baraka. Wengine wanakuwa na vibango mpaka wanaandika I'm hungry, help me. I'm hungry. Wengine wanasema I'm hungry. Ha? Nasikia njaa na Mungu akubariki. Wengine ndio gisi ndivyo. Mzako anaomba, ana shida. Shida yake anakuomba wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti, unaweza kuwa mwanadamu anamuomba mwenzake mwanadamu na mwanadamu anamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kuliko huyo tofauti. Kwa hiyo wewe unapokuwa ukisali, muombe Mungu wako anaye sirini, naye Mungu anayekuonea siri atakujazi. Kuna tofauti, huyu tofauti wa mwanadamu kukuomba, unaweza ukampatia kwa sababu una uwezo wa kumpatia. Mwenzako anakuomba kwa sababu una uwezo wa kumpatia. Lakini kama una uwezo wa kumpatia basi ni tofauti, hauwezi kumpatia kitu ambacho ambao hauna nacho. Bwana, lakini Bwana Yesu Kristo Nazareth aliyekufa msalabani ana kila kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ana kila kitu cha kwako, ana kila kitu cha kwako. Anakubariki, atakuwezesha, atakubariki, atakupatia nguvu na utukufu wake Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yona alivyotupwa. Napenda tena kusema historia ya Yona. Yona alipotupwa, Biblia inasema Yona alimkumbuka Mungu. Amen. Yona alimkumbuka Mungu na Mungu akamkumbuka, akamtoa katika tumbo la kuzimu. Wengine wanasema tumbo la kuzimu, lakini Yona alisema tumbo la kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Tutasoma kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 4:2. Wakolosai 4:2. Mungu apate kukuonekania kuna Wakolosai 2. Amen. Kwa hiyo kuna Wakolosai 2. Tutakuwa tutafuta hapa. Wakolosai 2. Wakolosai 4. Samahani, Wakolosai 4. 4 mstari wake wa 2. Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie milango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yake nimefungwa. Paulo anasihi watumishi wa Mungu kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Dumuni katika kuomba huku, yani mdumuni sana kuomba na huku mkikuwa na shukrani. Unajua siku zote mtu anakana, yani mwanadamu siku zote ni kutoa tu, tuseme ni kutoa tu shida. Baba, mimi nipitia hivi, ule akanikosa, mimi nikakosa, mimi nikapata, yani akapata, mimi nikakosa. Baba, mimi nahitaji unifanyie hiki. Baba, mimi nataka nipate gari. Baba, nataka maki uninunulie nyumba. Yesu, nataka maki upeleke watoto wangu shuleni. Baba, nataka ni wake ulinde mtoto wangu. Baba, nataka ni yani wewe ni shida tu mtupu. Hakuna siku moja ushakatoa shukrani na kusema Bwana nashukuru kwa maana unaendelea kunilinda na hakuna siku moja, yani wewe ni kutoa tu shida tu, shida tu, shida tu, shida kila siku, shida na wewe. Wewe ndio mtu wa mashida, hakuna mtu mwingine anakuwa na mashida. Mungu nisamee, Mungu niwezeshe nipate hili, niwezeshe nipate hii gari katika huu mwaka. Yesu Kristo, yani wewe ni mashida tu. Lakini Paulo anasema kwamba dumuni sana kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, huku mnatoa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni na hata kama ni kiasi gani. Nilisema sitakawia, lakini but mtanisamee. Lakini but acha tu nimalize kidogo hapo. Dumuni sana kwa kuomba. Mnapoomba ombeni mkimaanisha, omba kabisa, yani omba, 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 lakini usikose kuona shukrani, usikose kuona toba katika sala yako, usikose vitu kama hivi viwili. Omba, shukuru, baadaye msamaha, baadaye toa kile ambacho unataka sasa ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo hata tuombee hata watu wetu wengine ambao yani Mungu awapatie kibali, wapate kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Omba huku ukiamini Bwana lazima atatenda, Bwana lazima ataonekana, Bwana lazima atasema. We omba tu, just kumbuka tu make omba katika jina, yani omba, just do it for prayer, just do prayer. Omba kwa sababu Mungu atakuonekania, kwa sababu anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Just pray, omba ukiamini kwamba Bwana atakusemesha, Mungu atasema na wewe, Mungu atatumia watumishi wake, atakuja kuonekana. Mungu lazima atasema. Bwana, kwa sababu yeye si kiziwi, atakusikia. Just wewe omba, lakini but usikose vitu vile katika maombezi yako. Kuwa na shukrani, kuwa na toba. Just omba kwa sababu wewe ni mkosaji kila siku. Shukuru kwa sababu kila siku anakulinda. Just do natoa mahitaji yako. Sasa kama Mungu afanye kitu fulani, just do it for prayer. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Zaburi, sura ya kitabu cha mwisho basi kuna Zaburi. Zaburi ya 61. Sijui kwa sababu gani Zaburi 61. Ukisoma Zaburi 61 kwa Kifaransa, 61, 61 inasema hivi: E Mungu, usikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia, nikizimia moyo wangu. Uniongoze juu ya mwamba nisioweza kuupanda, Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yangu, nguvu, adui asinipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. E Mungu, usikie kilio changu. Amen. Yes, omba ukiamini kwamba Mungu atakutendea mema. Omba hata kama una kilio kiasi gani, lakini Mungu yuko pale, kwa sababu Biblia inasema kwamba ile tu unajikusanya katika chumba chako, tayari Mungu ashaanza kujua kile ambacho unataka kwenda ukiomba. Kuwa tu kwa makini, kwa sababu Mungu anakwenda kusemesha. Just do for prayer. Na sisi tu basi tuombe katika siku ya leo. Tuombe just hata kidogo, tuombe kwanza. Mungu anakwenda kutenda, Mungu atasema, Mungu atakufanyia, Mungu atakujibu, Mungu atasema. Yes. Amini. Biblia inasema kwamba nitoa ile fundisho inasema muamini Mungu. Amini kwamba atajibu, muamini kwamba atasema tu na wewe sio kiziwi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakusihi mwana wa Mungu, usiache kuomba. Just usiache kuomba. Neno kubwa kwamba usiache kivyo, hata utaingia kwenye shida, kwenye hadi, lakini usikose kuomba. Shukuru, toba. Ama sio kumwambia Mungu kama kile unahitaji. Just omba. Mungu atatenda. Omba, Mungu lazima atajibu. Omba kwa sababu Mungu anakwenda kukujibu. Wewe ni mtoto wake. Kwa maana wewe ni mtoto wake. Omba, e Mungu niokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu, na ninazima katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkono wa maji unanigadharikisha. 69 mstari wake wa kwanza Zaburi. Just omba, just do, kwa sababu Mungu atatenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata tuombe hata tu sala fupi tu, kwa sababu wengi wajue jinsi ambavyo mtu anatakiwa kwenda kuomba. Just omba kwa sababu nashukuru, omba kwa sababu ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi uwepo wa Mungu kama uko katikati, unatakiwa uombe, jisikie kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Bwana kwa utukufu wako, asante Bwana kwa kuniwezesha, asante Bwana kwa siku ya leo, asante Bwana kwa kunipatia pumzi yako, asante Bwana kwa kunionekania, asante Bwana kwa maana unaendelea kunilinda usiku na mchana, asante Bwana, nimetembea huko na huko lakini sijapata mateso yote. Asante Yesu kwa maana umeendelea kunilinda, umetuma malaika wako akashuka juu yangu. Asante Bwana kwa maana sikutegemea kama nitamaliza siku kama ya leo. Asante Bwana kwa maana umetenda, umesema. Asante Bwana kwa maana umezidi kuonekana. Asante Yesu kwa maana umetenda siku ya leo. Asante Mwamba, asante Bwana ya wangu, asante kwa kuwa umenilinda. Asante Bwana umenionekania mbele ya marafiki zangu. Asante umenipatia pumzi ya bure. Asante kwa maana sikutegemea mambo niliyokuona siku ya leo, umenipendelea na mimi kuona siku kama leo. Asante Yesu Kristo kwa utukufu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa kuendelea kunijali. Asante Bwana kwa zidi Bwana kunilinda. Asante Bwana kwa sababu unazidi Bwana kunionekania. Asante Bwana kwa sababu unazidi kutenda. Asante Bwana kwa sababu unazidi kuonekana. Asante kwa sababu unazidi kunitendea mema. Asante Bwana kwa sababu unazidi kulinda familia yangu. Asante kwa sababu unazidi Bwana kutenda mema katika familia yangu. Asante kwa sababu unazidi kulinda mke wangu. Asante kwa sababu unazidi kulinda watoto wangu. Asante kwa sababu unalinda jamii yangu. Asante, unaomba maombi ya utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zidi Bwana kuonekana, zidi Bwana kuniwezesha, zidi Bwana kuniwezesha. Bila wewe siwezi Yesu Kristo. Acha Bwana unipate kunisamehe mambo niliyotenda, labda nikukosea katika siku ya leo, unisamehe uweze kutenda mema juu ya maisha yangu. Ighadhibu adhabu yako ambayo unataka kuleta juu yangu kwa mambo nilikukosea katika siku ya leo. Baba naomba unisamehe, Baba naomba unioshe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu yako iliyomwagika msalabani Bwana na itawale juu ya kichwa changu Bwana, kwa kuniosha dhambi zangu zote nilizozitenda, labda nimesengenya, labda nimetazama macho yangu Bwana uyaoshe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Unitakase na unioshe Bwana kwa damu yako. Mambo niliyotenda, madhambi yote niliyotenda, labda nilitazama, labda nilikunywa kitu ambacho kikukufurahisha, labda nilisengenya mtu fulani, au labda nimefungwa, au labda nimefanya kitu fulani, labda sikutegemea, hata mambo mengine ambayo siyakumbuki. Bwana nataka unisamehe, unioshe Bwana, unitakase katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Zidi Bwana kunionekania, zidi Bwana kuniteta, zidi Bwana kusema na mimi, zidi Bwana kuniwezesha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nitakase e Yesu Kristo, nitakase e Bwana, mwamba imara Yesu Kristo, unitakase, nisamehe, nioshe, nitakase kama vile Daudi alivyosema, ya unaomba Bwana mwe mweupe kama vile theluji, unitakase mwili wangu wote. Yesu Kristo, tambua mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba tawala, nionekanie, navunja nira zote za shetani. Labda nimekula vitu ambavyo vikupendeza, labda nimefanya vitu ambavyo vikupendeza katika siku ya leo. Baba naomba unitakase katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nateketeza vitu vyote nilivyovitumia Katika siku ya leo, labda nitazama vitu ambavyo vikufurahisha katika jina la Yesu Kristo, nateketeza na haribu na mvunja ngome ya shetani ndani yangu. Mavyebe yote niliyopatwa Bwana katika siku ya leo, kusalimiana na mtu akanipatia vitu vya ajabu, Yesu ikaleta machukizo mbele zako, na naomba unisamehe, nikuoshe, nitakase Bwana, nirehemu mambo niliyofanya katika mwili wangu, labda nimekukosea Bwana, naomba unitakase katika jina la Yesu Kristo. Navunja nira za shetani na ngoa katika jina la Yesu Kristo, navunja na kuteketeza, maana shetani hana mamlaka juu ya mwili wangu, hana mamlaka juu ya mwili huu, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi vitu vyote nilivyofika katika siku ya leo, pepo tuliovuta Bwana katika siku ya leo, vyote nilivyovuta Bwana, au Yesu Kristo kunusia Bwana, kujipulizia Yesu, naomba unisamehe, labda nimeleta Bwana matengano mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utukufu wako Bwana, zidi Bwana kunionekania, zidi Bwana kuniwezesha, zidi Bwana kunipigania. Asante kwa maana unazidi kusema na mimi Bwana. Baba, nazidi Bwana kuweka mtu fulani katika maisha yangu Bwana, zidi Bwana kumtetea, zidi Bwana kumwezesha, zidi Bwana kupatia nguvu mahitaji yangu Bwana, zidi Bwana kunionekania na yaleta mbele zako, zidi Bwana kunitakasa Bwana. O Yesu Kristo Nazareti, namweka mtoto wangu, namweka mjukuu wangu, naweka mafamilia yangu, naweka mtu wangu, naweka mama yangu, naweka mzazi wangu, naweka familia yangu yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Zidi Bwana kututetea, zidi Bwana kutuonekania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nasema nawe Bwana na kuomba Yesu nisikie Bwana, nitetee Bwana, nipiganie Yesu Kristo, kama vile Yohana 2:7 inasema kwamba na maombi yangu Bwana kwa hekalu lako takatifu, nami naomba maombi yangu yapokee uyasikie, kwa maana masikio yako hauko kiziwi Bwana, hauwezi kukosa kusikia maombi yangu. Biblia nayo inasema kwamba bao ni aombaye hupewa, nami naomba Bwana unipatie Bwana maombi yangu yakapata kujibiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, familia yangu ilinde, uniwezeshe Bwana, mke wangu, mtoto wangu Yesu Kristo, ndugu zangu ambao wako hapa, wengine wako huko Afrika, Yesu simama nao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uniwezeshe Bwana kwa utukufu wako, nguvu yako ikapate kutawala, neema yako Bwana ikapate kutawala, neema yako Bwana izidi kutawala juu ya familia yangu Bwana. Natoa wingu la giza katika maisha yetu katika jina la Yesu Nazareti. Linda familia yangu yote Bwana, onekana juu ya familia yangu Yesu Kristo kwa utukufu wako. Navunja na kuharibu misingi ya shetani, kwa maana mamlaka leta juu yangu Baba, nateketeza na kuharibu, tupatie mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu Kristo, simama juu yangu, simama Bwana, tawala, uwezeshwe Bwana, ukapate kuwezesha mwili wangu, takasa Bwana, uwezeshe Bwana, damu yako imimike juu yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, niwezeshe Bwana, takasa mwili wangu, osha mwili wangu, neema yako Bwana ikapate kuonekana. Naita Bwana nguvu yako Bwana, hata malaika wako kutoka mbinguni wazingire nyumba yangu Bwana, wazingire nyumba yangu, hata kokote wa ndugu zangu walipo Baba, malaika wako Bwana wakapate kuwalinda. Navunja mikataba yote ya shetani juu ya familia yangu yote Bwana, ya kila aina, navunja na kuteketeza mikataba ya kila aina Bwana. Sema nasi Bwana Baba, tafuta watoto wako katika familia yangu Bwana, uniwezeshe Yesu Kristo Nazareti. Naomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti, unakwenda kutenda Bwana kwa utukufu wako, hata kwa kwenda kuniwezesha Bwana kwa nguvu yako Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana. Tumia maombi kwa kuomba kwa kumaanisha, na utaona tofauti katika maisha yako, utaona tofauti kama Bwana anakwenda kutenda ndani yako, na Bwana atakwenda kuwezesha, na Bwana atakubariki kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana kwa utukufu wako, asante Bwana kwa baraka zako. Nisamehe kama nimekukosea, uniwezeshe Bwana. Ukiwa unaomba kama hivyo, ukiomba sio kwa kupayuka payuka, unaomba na unataja mazingira yote ambayo uko unayapitia, Bwana atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Onekana na usimame kama vile Biblia inasema kwamba E Mungu, uninyeshie mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu, kabila yako ilifanya leo aliyofanya kao lake uko. Biblia inasema kwamba E Mungu, uninyeshie mvua ya neema, uninyeshie mvua ya neema. Bwana atakunyeshea mvua ya neema. Bwana unanisikiliza, mtoto wote unanisikiliza, ndugu unanisikiliza, Bwana Mungu unanisikiliza, Bwana atanyesha mvua ya neema katika maisha yako. Navunja na kuharibu misingi yote ya shetani katika maisha yako. Shetani hana mamlaka yoyote katika maisha yako, kwa maana umepewa mamlaka ya kutawala dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi navunja nira zote za shetani, nateketeza yote ya kila aina, navunja mikataba yako ya kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Navunja na kuharibu, kwa maana shetani hana mamlaka juu yako. Basi ukakwende kufanya kile ambacho Mungu anachotaka ukifanye. Unanitazama, basi Mungu akapata kuonekania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Vunja na kuteketeza vyote. Neema ya Mungu itawale juu yako, nguvu ya Mungu ikapate kutawala juu yako. Yesu Kristo Nazareti, nina imani na kwenda kusema na wewe, nina imani na kwenda kutenda jambo hilo katika maisha yako kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa utukufu wake na asante kwa baraka zake. Wewe unakwenda kubarikiwa. Usikose kusambaza kwa mtu mwingine, usikose kupatia mtu mwingine akapate kubarikiwa zaidi sana, na Mungu akapate kutubariki kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Shalom kwako.
Na peleka ujumbe kwa watu wengine wakapata kubarikiwa. Na kusikia kitu kimoja, usiache kuomba mwana wa Mungu. Usiache kuomba matatizo ya kila aina. Kuna watu walipitia matatizo lakini walikuwa wakimuomba Mungu na Mungu aliwaonekania. Akina Ayubu aliteswa siku nyingi zote, akaondolewa vitu vyake vyote, lakini hakuacha kumuomba Mungu. Alizidi kumuomba Mungu siku na mchana na akatawala mambo yake yote na Mungu akamzidishia maradufu. Kwa hiyo zidi kuomba mwana Mungu ambaye ananisikiliza, na Mungu atakujaza, na Mungu atakuonekania, na Mungu atakulinda, na Mungu atakuponya, na Mungu atakuvunjia mikataba kila aina katika ulimwengu wa kiroho na kimwili. Basi Mungu apate kuwa na wewe na Mungu azidi kukulinda usiku na mchana. Naweka vyote mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Na Mungu akubariki sana. Shalom.
Kwa mpanga wa Mungu na wa Gideoni tutashinda mapambano, atatupigania huyu Mungu, tutashinda mapambano. Kwa mpanga wa Mungu na wa Gideoni tutashinda mapambano,
Purchase your tracks today.